Ukaenda ukatumia. Inawezekana ukatumia ARV mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka 10, ukaona bwana nimechoka, acha nimtafute T.R.Msigwa. Ni hiari yako. Yani nachotaka kuzungumza ni hiari yako kutafuta njia bora ya kwenda katika safari ya maisha yako, au kipi ukichukue ukiweke katika safari ya maisha yako, ni hiari yako. Kikubwa usiwakwazi wenzako, usiwakwazi wenzako. Kama wewe unapenda kula biriani, basi usimkwazi anaopenda kula maharage, anaopenda kula wali njegere na kadhalika. Yani usijioni wewe ndio bora zaidi kuliko ya mtu mwingine kwa sababu tu yeye haendani au hakubaliani na kile wewe unachokifanya. Nafikiri ukifanya hivyo utakuwa makosa. Lakini leo hata sehemu ninapoabudu, kiongozi aliyokuwa anatuongoza leo amesema hakuna kitu kizuri kama kushukuru kile ulichofanyiwa. Kwa hiyo wenzetu wamepata mtihani mkubwa sana, mji wao unawaka moto, hasara kubwa sana, Mungu awafanyie taafifu. Lakini kiongozi anawatawala sasa, ninavyomtazama mimi naona kuwa ni kiongozi ambaye ana misimamo yake na anaanza kutekeleza yale ambayo aliwaahidi raia wa taifa lake kuwa atafanya 1, 2, 3, na ameshaanza kuchukua hatua madhubuti ya kuyafanya yale ambayo aliwaahidi. Kwa hiyo ndugu zangu, kama ametusaidia kwa kipindi kirefu, tuendelee kumshukuru kwa sababu sisi tuna wajibu wa kutafuta ufumbuzi wa kile kinachotukabili. Lakini kama tulikuwa na mtu anatusaidia, ukasema bwana hatusaidii tena, hayo yote ni ya kumshukuru kwa sababu dhamira yake ilikuwa ni njema kwetu, na dhamira yake huenda imekuwa sio njema, hatuwezi kumlaumu. Kwa hiyo mimi sihusiki na mambo hayo, mimi nitahusika na jambo moja tu, kukushauri. Mtu anayekunyima kukupa msaada hana nia mbaya na wewe, ikiwa ndani ya familia, ikiwa kuna taasisi, ikiwa kuna kampuni, ikiwa itakavyokuwa, ikiwa ndugu yako, ikiwa rafiki yako, usimlaumu. Anakupa fursa ya wewe kutafuta njia mbadala, kwa sababu njia uliokuwa unaitegemea huenda kwa mfuko wake anaona sio rafiki. Kwa hiyo anaweza akakunyima leo, lakini kesho akakupa. Na wewe wakati leo kakunyima, tumia fursa hiyo kutafuta ufumbuzi wa kuweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo nimependa kujibu hizo taarifa mbili kwa lugha hiyo. Mimi simshauri mtu atumie, simshauri mtu asitumie. Ni mapenzi yake yeye, kwa sababu yeye ndio ana changamoto hiyo na yeye ndio ana sababu ya kuona njia bora ni ipi afanye. Mimi nilikuwa najua tu ipo siku wanaotusaidia watachoka. Ndio maana kipindi chote hicho nilikuwa napambana ipasavyo kutafuta mbadala wa kile ambacho mtu anaweza kuwa ametumia. Sasa ni hiari yako kukikubali au ni hiari yako kuachana nacho. Lakini naamini ukitumia kwa